Wakati maelfu ya wakazi wa Gaza wakirudi katika nyumba zao zilizobomolewa kufuatia makubaliano ya sitisho la mapigano la Januari 19 kati ya Israel na Hamas, Rais Trump siku ya Jumanne alitoa tangazo la kushangaza.
The U.S. will take over the Gaza Strip, and we will do a job with it too.
Marekani itauchukua ukanda wa Gaza na tutaifanyia kazi.
Matamshi hayo ya Trump yanavuka yale aliyosema mwezi uliopita kwamba atawahamisha wakazi wa Gaza hadi nchi jirani za Jordan na Misri. Anasema anataka kujenga eneo hilo kuwa kile alichokiita mandhari ya kitalii ya Riviera katika Mashariki ya Kati.
Everybody I've spoken to loves the idea of the United States owning that piece of land, developing and creating thousands of jobs with something that will be magnificent and a really magnificent area that nobody would know.
Kila mtu niliyezungumza naye amelipenda wazo la Marekani kumiliki eneo hilo, kulijenga na kubuni maelfu ya nafasi za ajira na kulibadili kuwa la kuvutia ambalo hakuna atakayelitambua.
Nobody could look because all they see is death and destruction and rubble.
Hakuna mtu anayetaka kuliangalia kwa sababu wanachoona ni vifo na uharibifu na vifusi.
Trump alitoa tangazo hilo baada ya kumkaribisha waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu huko White House.
I've said this before.
Nimesema hili hapo kabla, ninasema tena, wewe ndiye rafiki mkubwa wa Israel kuwahi kuwepo hapa White House.
You are the greatest friend Israel has ever had in the White House.
Trump hakufafanua jinsi anavyopanga kuchukua udhibiti wa Gaza, eneo ambalo limeharibiwa na miezi 15 ya vita. Hakufuta uwezekano wa kupeleka wanajeshi wa Marekani, na haiko bayana kuikalia Gaza kutaingiliana vipi na lengo la Trump mwenyewe la kupanua mkataba wa Abraham kuihusisha Riyadh, mkataba ambao aliusimamia ambao ulianzisha uhusiano kati ya Israel na nchi za Kiarabu mwaka 2020. Saudi Arabia imesema itakubali kuitambua Israel ikiwa tu vita vya Gaza vinamalizika na Wapalestina wanapata taifa lao.
Shuffling them out of Palestine into neighboring countries is not a particularly auspicious start.
Kuwahamisha Wapalestina kwenda mataifa jirani sio wazo nzuri.
So I think it's going to have quite a pronounced effect.
Kwa hivyo ninadhani itakuwa na athari kubwa zaidi ya hapo. Hatujui mambo yatakavyokuwa na Rais Trump, itatubidi tusubiri tuone.
Having said that, we don't know, and we so many things about President Trump. We just have to wait and see.
Tangazo la Trump kuhusu Gaza ni ishara yake ya karibuni ya dhamira ya upanuzi kufuatia taarifa zake za awali za kuichukua Greenland kutoka Denmark, kuichukua mfereji wa Panama na kuunganisha Canada na Marekani. Kabla ya mkutano wake na Netanyahu, Trump aliamuru kurudishwa tena kampeni yake ya kuishinikiza Iran ili kuizuia kupata silaha nyuklia. Hali kadhalika alisitisha misaada kwa shirika la Umoja wa Mataifa kwa ajili ya wakimbizi wa Palestina UNRWA na kuiondoa Marekani kutoka Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa ambalo anasema linawachukia Wayahudi. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.